Uchaguzi unakuja na uchaguzi si jambo la kutisha watu. Si uchaguzi unakuja tunafanya na alafu tunaendelea. Basi, kwani uchaguzi ni kitu ya kutisha watu? Hapana, mnatuletea fitina ati unatisha mtu kwa sababu ya uchaguzi. Kwani unafikiri ndio unafanya ya kwanza? Hapana. Hii uchaguzi umefanywa mara nyingi na wengine tumefanya mara nyingi mingi tangu wakati ule.
And I know Kibaki. I think Kibaki inside, ukimuuliza mzee, nani ambaye unafikiria anaweza kuongoza Kenya, atasema ni Agwambo.
Nilisema mchana Kenya yote ikisikiza, Wakalenjin wako juu ya mlima, nitakuwa na hao. Ile naweza kuwaambia nitawaongoza kwenda huko.
You Kalenjins have never been used to opposition. Only during NARC government, that is when you entered opposition for only 5 years. Namlia, you really cried.
As politicians, our work is to make you happy when you are here on earth.
Na unajua hii siasa imechacha. Raila anasema yeye karibu alilala huko, kichwa iko ndani, miguu iko nje. Kalonzo akasema nilipitia katikati kufika huko, kitanda Kibaki tayari alikuwa amelalia. Eugene Wamalwa naye anang'ang'ana, anasema ndugu yangu karibu alale State House, wakasema Kibaki tosha, wacha tusaidie. Uhuru naye anasema niko najitetea, kuna manguo ya baba yangu ilibaki huko, mkinipatia miaka 5 niende kusanya mioma.